Okay, karibu kwenye part 2. Tunaingia sasa kwenye upande wa kufanya texturing. Sasa unaweza kufanya texture aina mbili. Cha kwanza nakuja hapa kwenye EVE. Hii hapa haitupagi nani EVE haitupagi, haiwezi kucalculate vitu vingi sana. Kwa hiyo mara nyingi wanapenda kufanyia kwenye cycles. Nimechange kwenye cycles, then nakuja kwenye materials na add materials. Sasa ukitaka kufanya tu nyoka wako awe wa kijani ni simple tu. Unaweza ukafanya hivi akawa wa kijani, labda hiyo ukasema ndio nini, labda sijui ndio magamba ya nyoka, labda tunaita ngoja niandike snake, labda color 1 au snake 1 hivyo. Alafu nakuja kwa hadi ya pili snake 2 ambayo hii inakuwa labda ni ya tumbo, ambayo hii hapa sasa nita select hii ya chini nita assign hivyo. Labda huku chini mara nyingi anakuwaga na kijivu, lakini sasa kwa sababu huku ni nani, unaweza ukaweka kijani kijivu. So hivyo hapo hivyo umeshakipata kinyoka fulani cha kijani. Naam. Hiyo ingawa bado kuna materials zingine. Sasa ni sahau, lakini pia kuna jicho. Ngoja ni nani jicho. Jicho pia kuna aina mbili. Kama unataka tu kufanya kitu ambacho ni low poly, yani kama hii, yani ufanye haraka haraka umemaliza, unaweza uka-assign tu hii hapa ikawa ni ukachukua hii hapa ikawa ndio jicho 1, alafu hii hapa tukachukua hii hapa, hii ni kwa wavivu, alafu uka add color 2, hii ukaifanya iwe black labda, ukiassign unakuwa umeshamaliza. Sawa, narudia tena, hii ni kwa wavivu. Sawa. Sasa kwa wale ambao au jicho fulani la kikatuni katuni hivi, ndio yule nyoka anakukonyeza. Sawa. Sasa tunataka tuweke real textures. Textures nyingi ziko mtandaoni. So nitakuja hapa kwenye UV editing, nitaselect jicho lote. Uzuri kwenye Blender wamesha unwrap hizi nani kwa ajili ya jicho. Ingawa tutakuja ku unwrap upya. Then nitakuja kwenye materials hapa, nitafuta hii moja kwa sababu nataka kutumia nani moja tu hii. Then nita convert kutoka kwenye, sasa hapa ngoja niweke hili kwenye color tuone hivi. Hii ni basic color white. Nataka ni convert kutoka we assign kwa sababu hapa ni basic color, tunataka i support image. Kwa nita select hapa, nitafanya iwe image texture. Kwa hapa itatupa option ya ku add image. Kwa nitakuja hapa. So mimi nina textures nyingi tayari. Sawa. Zote hizi ni texture za macho. Kwa hiyo nitatafuta texture ambayo at least inafanania na nyoka. Labda nitachukua hii hapa. Nikienda kwenye edit mode tayari hiyo kwa hii hapa. So hapa haionekani kwa sababu arrangement ya texture hii ya texture imefunguliwa. Ili ionekane inabidi ni unwrap upya. Na ili ni unwrap vizuri nitakuja C, nitaselect hii hapa, hii hapa. Sasa ngoja ni muhide kabisa huyu nyoka, nibakize jicho ni nicheze nalo. Tuseme nitaselect kuanzia hapa, sehemu yote ambayo nitataka ionekane hii. Hii ya huku hivi sio muhimu sana kwa sasa hivi kwa sababu haitaonekana. Si hivyo. Hii hapa nitai unwrap. So nikibonyeza U unwrap, unaona inakuwa imeji unwrap sasa kulingana na hiyo center ya jicho hivi. So hapa nitamrudisha sasa yule nyoka, niangalie texture, inaona imekuwa ndogo sana. Kwa hiyo hapa nitai scale Hapana, inabidi ni scale out ndio itakuja kuleta ukweli mzuri zaidi. Sasa ni mhaidi tena nyoka huyu, ni unselect baadhi ya maeneo ambayo hayatuathiri. Nita select hii na hii, then nita scale huku niangalie inavyozidi kuwa ndogo. Ja, tumrudishe nyoka tuangalie amefikia wapi. Okay, mpaka hapa naona iko sawa. Sasa tunakuja kwenye nyoka mwenyewe. Sasa kabla ya yote kuna umeona arrangement ya vertices imekaa vibaya sana ambavyo sijapenda. Cha kwanza ningependa muda huu ni apply subdivision surface modifier kwa sababu sidhani kama nitaitumia tena hii, na apply then hiki kinywa chake pia kinakuwa kina rangi tofauti. Sasa ndani ya mdomo wa nyoka mimi sijui una rangi gani, ila kama kawaida we kama una reference huko, angalia kwenye reference uangalie utampa rangi gani. So mimi nita select ili eneo ambalo nataka kulipa rangi. No, nita select hapa hapa hapa, yes, hapa, no, here. Nitaassume hilo eneo na lenyewe naliwekea boda yake na maxima, control E maxim, ili nione kama naweza nikaiselect cavity hiyo peke yake. Bonyeza hapa face L, yes, hiyo naweza nikaiselect peke yake. So sehemu nyingine ya kumaxim ni kwenye jino hapo, ili tuitengenezee boda yake labda mpaka hapa. Nita maxim, control E maxim. So nitakuja hapa nita select, make sure na select kwanza face, na select hii, nakuja kwenye materials. Sasa sijajua cavity ya nyoka inakuwa na rangi gani, ila nita assume ngoja ni assign kwanza. Nita assume ni hii, alafu meno obvious yanakuwa meupe. Nita select haya, nita assign kwa sababu meno yanang'aa. Ukitaka kung'alisha hapa hivi, tunaweka hii roughness z, tunarudisha nyuma, metallic kidogo tunasogeza juu. Alafu sehemu nyingine hapa pia nita maxim. No, select hii, ni select hii hapa, control E maxim hii hapa, nita select hii, nitaipa rangi ya cavity tu hiyo hiyo, hamna rangi nyingine ambayo naijua. Ukitaka kuweka rangi nyingine unaweza ukaipa. So aya, sasa naenda kwenye nyoka mwenyewe. So nitamselect huyu yote, ni hii hapa, inabidi ni change iende kwenye ikubali image texture, then na add textures. Sasa na textures za snake.
Let's say nita add hii hapa. Sasa wewe utatafuta mtandaoni ambayo utaona ina match. Haijakaa sawa kwa sababu tumeiscale, tumefanya vitu vingi, kwa hiyo imekuwa haijakaa sawa. Sawa. So nitai unwrap hii. Nita unwrap mpaka hapo. Hivyo. Je, niangalie imekaaje. Kwa hiyo nitaenda na scale. Nitaenda na scale. Let's say mpaka hapo. Mpaka hapa naona bado scale zimekuwa kubwa kubwa sana. Tunaendelea kuscale. No. Je, nimweke katikati hapa, ni scale mpaka afit kwenye hii texture nione itakuwaje. Haya. No, je ni scale down mpaka ifit tu hapa. Okay. So nitaenda na hii texture hapa. So sasa huku chini hii ndio snake 2, nitaipa material tofauti. Hii hapa, ngoja niangalie niipe hii hapa. Au niipe hii hapa. Hapana, ngoja niipe material hii hapa. So hapo ndivyo ambapo tunakuwa na assume tunakuwa tumeshamaliza kwenye texture. Kuna kitu kimoja pia ambacho unaweza ukakiadd, ni optional lakini unaweza ukakiadd, ni tunaweza tukaja hapa kwenye shading, viewport shading. Sasa hii huwezi kujua umeadd nini mpaka uadd light, uweke mwanga, ndio unaweza ukajua inakuwaje. Ngoja niende kwanza hapa kwenye render mode, alafu ni add mwanga kwanza, light. Light imesogea mbali sana, nataka ije hapa kichwani ili nitakachokifanya nione effect yake hapa. Alafu nakuja kwenye settings za light. Light hii ni wati 10, balbu ya wati 10 tuweke wati ngapi? 2000. Yes. Alafu ni duplicate hii, shift D na hapo, shift D na hapo. Sasa nachotaka kuadd ni kuna vitu nataka nivione vitakuwa vimekaaje kwenye hususan kwenye ngozi ya huyu. Kuna bumps nataka zitokee. G hii nitasogeza mbele kidogo. Kuna nani moja inaitwa displacement. Nita add hapa hivi shift A. Ngoja ni search tu hapa displacement, hii hapa taiweka hapa. Sasa hii sikumbuki vizuri, Hii siku zote mara nyingi kwenye hii rangi blue inaenda kwa blue, green inaenda kwa green, kwa hiyo hii blue inakuja hapa. Alafu kuna kitu kimoja, hii hapa pia inatakiwa iende kwenye heights nadhani. Hii hapa iende kwenye heights. Alafu tunaongeza hizi scales. No, mbona sioni effects yoyote hapa? Imeniandikia invalid link. Okay. Ngoja. Au hii inatapaswa kwenda kwenye nini? Hapa. Bado invalid link. Invalid link. Invalid link. No. Kuna kitu au ni hii hapa? No. Haiwezi kutokea kwenye backdoor. Object space. World space. Okay, no. 8 M hii tukiweka hapa, alafu hii always inakuja kwenye 8. Kuna bumpiness naitafuta hapa lakini siioni. Ngoja nifanye hivi nione nikiongeza hii peke yake inakuwaje. 8. Okay, iende kwenye normals, bado kwa nini invalid link? M mix shader. Sina uhakika na ninachokifanya hapa. Ngoja hii nisogeze nyuma, ni add, niangalie kama mix shader itakubali. Mix shader hapa, alafu hii kijani, hamna kijani hapa, ni scale. No, ni hii. No, hii haitakiwi kuwepo hapa. Okay, use nodes. Here, no. Aha, sorry, kuna kitu sijakiweka sawa. Color niliyoselect huku ni hii hapa, nataka snake 2 hii hapa. Sorry, nilikuwa nimeselect color ya chini nikaa sioni hiyo effect. Ni hapa ndio ni add ile displacement. Hii hapa, hii hapa inakuja hapa. Ngoja nianze kutweak kwanza nione kama inaleta maneno. Alafu nachukua color kwenye hii hapa, color ya huyu. Ngoja kwanza niangalie rangi yake ni njano. Color ya huyu nakuja kuileta kwenye height. Yes, hiki ndicho kitu nilichokuwa nakitaka. Yeah, ambayo inaongeza thickness, kwa sababu nikiongeza scales zinaonekana kama zinaingia ndani zaidi. Ukiziondoa hivi hii ndio inakuwa ni normal kama hamna kitu, lakini the more unaongeza hizi scales zinakuwa kama vile zinakuwa zinajichimba kuingia ingia ndani hivi. Kwa hiyo unaweza, kwa wewe unaweza ukaangalia arrangement yako scales ngapi zinafaa.
Kwa nani yako. Let's say mimi nitaweka, je, niangalie mbili. No, moja imekaaje? Sitaki iwe too much. 0.5. Okay, nita assume 0.5 iko sawa. So hiyo hizi taa nilikuwa nimeweka kwa ajili nione tu hizo bumps zitakuwa zimekaaje. Sasa hivi sizihitaji tena, tunarudi kwenye layout. So tumeshamaliza kuweka texture na nimesahau ulimi wa nyoka. Sasa ulimi wa nyoka, ngoja nirudi kwenye hapa. Sijui sana unakuwa uko vipi, lakini nitafanya kwa base na imagination zangu. Hivi yes, nitaassume ndio ulimi wa nyoka. Kwa huku mbele unakuwa na matawi mawili. Ngoja nifanye control R na add loop cuts tatu, then okay, then okay, kukata for knife. Ngoja ni add loop cuts pia upande huu hapa, na add loop cuts 8, no, control R na add loop cuts 10. Then K, tuseme nitakata mpaka sijui ni hapa, I don't know itakuwa light kiasi gani mpaka hapo. Then nitashika hii, nita select hizi zote, hii na hii, ingawa hii nitakiwa niifanye mwanzoni kwenye modeling, ni by mistake tu nimekuja kuifanya huku kwa sababu nilisahau. Then yani scale hivi. Sasa kwa sababu inakuwa na thickness, nitabidi ni extrude hivi kidogo, alafu huku mwisho nita scale haya, alafu hii na hii, alafu hii na hii pia nita scale kidogo. Ya, add loop cut moja hapa, then nita control R, hii haijakata vizuri. So nitakapokuja kuirig baadaye ngoja ni add kwanza hapa hivi R, control R, control R. Hizi loop cuts zinaongeza flexibility wakati unafanya nani, unafanya animation. So hapa control R, control R. Usipoweka za kutosha, baadaye utakuja kuwa na limitation utakapokuja kuweka mifupa kufanya animation. So ngoja ni add K hapa, hii nitakata mpaka hapa, nakata mpaka chini, na upande huu hapa nilikuwa nimeweka mirror modifier, ningefanya kwa upande mmoja tu, mwingine ukatokea, lakini sija add, ndio maana nafanya upande zote.
Alafu hii hapa ingawa haijanyooka lakini sio mbaya, nakuja kuijoin na huyo. Okay, for knife nakata hapa na hapa tayari. Huko kwingine sitojali sana pamekaaje. Je, niangalie urefu wa ulimi. La. Yani sasa huko ndani sijui ulimi wa nyoka umekaaje, unakaa vipi, ila ni nafanya tu kwa imagination, labda unakaa mpaka hapo. Namba 3. Kwa hiyo akiutoa MG tuseme mpaka hapa. Kwa hiyo sidhani kama nahitaji ulimi mrefu hivi. Yani upunguze kwa sababu nipunguzie hapa. Huku nitadelete hii, alafu huku nitaselect hii, control E, alafu face, control R, control R mbili, control R mbili, control R mbili, alafu control R, control R. Inatosha hizo. Kwa hiyo huu ni ulimi, unaweza ukaita kwa Kiswahili au kwa Kiingereza vyovyote vile, au kilugha chenu. So hapa kitu kingine sio kwa umuhimu, lakini ni kwa nitaselect hii, hii na hii. Namba 3, nataka hii niipandishe juu kidogo, lakini bonyeza proportional editing 0 G. Nataka uwe umebendi kiasi fulani hivi. Yes. Namba 3 G. Yeah. Hapo sawa. Alafu niupe rangi. Sasa sijajua huwa una rangi gani. I assume pia ni add subdivision. Nimesahau ku add subdivision surface modifier ili uwe smooth. Nita add hii hapa subdivision surface modifier, nita apply, then nita select alafu smooth, shader smooth. Color nitafanya sijui nifanye red, je niangalie inatokeaje huko. Nitafanya hii niliyoweka hapa ndio rangi. Sema nitapunguza roughness kidogo ili uwe unang'aa, nitaongeza metallic kidogo kumelemeta. Basi. Then nitabonyeza namba 3. Okay, G Z axis mpaka hapa. So hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kumtengeneza na ku add materials pia kwa nyoka. Kwa hiyo part 2 mpaka hapa hivi kwenye upande wa texturing, japokuwa tumefanya na modeling ya ulimi, upande wa texturing hatudaiwi, tunakuwa tumemaliza. So kipande kinachofuata ni kipande cha tutakuja kufanya rigging basi. So karibu mpaka wakati mwingine tena, yeah.